Jeshi la Israel linaendelea na mashambulizi yake makali ya mabomu katika viunga vya kusini mwa mji wa Beirut na pia kusini mwa Lebanon, ambapo linasema linalenga maeneo ya Hezbollah. Wakati huo huo, limepanua shughuli zake za ardhini kusini mashariki mwa nchi hiyo ya Lebanon. Wakati wa mazungumzo ya simu, Joe Biden amemwomba Benjamin Netanyahu kupunguza athari kwa raia nchini Lebanon, haswa huko Beirut, huku akithibitisha haki ya Israeli ya kulinda raia wake kutokana na mashambulizi ya Hezbollah. Jeshi la Israeli pia limetangaza kuwa limewaua makamanda wawili wa Hezbollah. Kulingana na taarifa iliyochapishwa kwenye mtandao wa X, ndege za kivita zimeshambulia msafara wa Mustafa Ali Haj Ali ambaye alikuwa ni kamanda wa Hezbollah katika jimbo la Hula. Na pia mrushaji ama aliyeteuliwa kurusha rocket wa makombora katika jimbo la Kiryat Shmona. Katika shambulio lingine, Muhammad Ali Hamdu, kamanda wa kitengo cha kupambana na vifaru katika eneo la Mes Ej Jabal aliyehusika na shambulio la mabomu dhidi ya jamii ya kaskazini, pia ameuawa. Wakati huo huo, Hezbollah imedai Alhamis kuwa imeharibu kifaru cha Israel kilichokuwa kikisonga mbele kuelekea mji wa Ras kwenye mpaka, wakati wa jeshi la Israel likisema limekuwa linapeleka wanajeshi wapya kusini mwa Lebanon. Kundi hilo linalounga mkono Iran linadai kusababisha hasara miongoni mwa wanajeshi wa Israel na Hezbollah. Sasa wako kwenye vita vya wazi baada ya mwaka mmoja na mashambulizi ya